Hivi kwa nini sanamu ya Nyerere inakosewa sana? Sanamu ya rais wa kwanza wa Tanganyika na Tanzania, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huwa zinakosewa sana na wachongaji. Mwandishi wa makala haya ni Elvan Stambuli, mimi naitwa Salma Hamim. Niliwahi kuona sanamu ya kiongozi huyo iliyowekwa Century Cinema miaka ya nyuma. Taswira yake haikuwa ya Mwalimu Nyerere hata kidogo. Baada ya malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali, sanamu lile liliondolewa na hadi sasa haijawekwa mbadala. Lakini sehemu mbalimbali sanamu ya Mwalimu Nyerere imewekwa, lakini ukizingatia zote ni tofauti kabisa na sura ya Mwalimu. Jambo ambalo linanifanya kujiuliza, kwani wale wanaochonga walikuwa hawajui Nyerere? Na kama walikuwa hawamjui, huwezi kuichonga kwa kuangalia picha zake tu. Nimetembelea kwa wachonga vinyago maarufu pale Mwenge na kuwauliza kuhusu tatizo hili la kukosewa taswira ya Mwalimu Nyerere na wachongaji. Wakasema wao ndio wataalamu wa kuchonga, lakini hawapewi kazi hiyo. Sisi hapa ndio wataalamu, lakini huwa hatupewi kazi. Kama kazi hizo zikitokea hapa, watu wanachonga sura za wanyama, ndege, wadudu na binadamu. Tungeshindwa vipi kumchonga Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere? Alihoji mchongaji mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Saidi Makonde. Mchonga vinyago mwingine aliyejitambulisha kwa jina moja la Mohamed alisema tatizo kubwa ni kwamba maofisa wa serikali wanaopewa kazi ya kumtafuta mtaalamu wa kuchonga sanamu ya Mwalimu Nyerere hawaendi pale Mwenge vinyago, na badala yake wanakwenda kwa mafundi wasio na utaalamu na uzoefu kama wao. Sisi ni wataalamu, tunapaswa kuheshimika kwa kazi zetu hizi. Mtu akichonga sanamu ya kitu fulani, tena kitakachotazamwa na watu wengi na kikawa tofauti na uhalisia, anatutia aibu sisi wachongaji wa Kitanzania. Ni vyema wahusika wakawa wanakuja hapa kwetu kutafuta wenye ujuzi. Kwanza tunajuana. Kama unataka kumchonga Nyerere hapa utaambiwa fulani anaweza na hawezi kukosea, alisema mchongaji mwingine. Niliamua kuwatafuta wataalamu hao baada ya kuona sanamu iliyosimikwa kwenye hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, ambayo ni tofauti kabisa na taswira halisi ya kiongozi huyo na kuzua gumzo nchi nzima. Bila shaka wewe mtazamaji utakuwa umeiona sanamu hiyo ya Mwalimu Julius Nyerere iliyowekwa katika lango kuu la kuingia hifadhi ya taifa ya Burigi Chato mkoani Geita. Baada ya uzinduzi wa hifadhi hiyo Jumanne ya Julai 9 mwaka 2019 uliofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, mjadala uliibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa sanamu haifanani na muonekano wa rais huyo wa awamu ya kwanza. Lakini Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla amefafanua kuhusiana na tatizo hilo na amesema kama kuna upungufu, wizara hiyo kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio yenye dhamana ya kuangalia kama ina kasoro ili ifanyiwe marekebisho. Waziri huyo amesema wana wataalamu watakaoitazama sanamu hiyo na kujua kama ina upungufu na kurekebishwa. Miongoni mwa watu waliohoji suala hilo ni Malisa, ambaye katika ukurasa wake wa Facebook ameandika, tatizo sio mchonga kinyago, tatizo ni mtoa maelekezo. Mchongaji aliambiwa chonga kinyago cha Nyerere, hakuambiwa Nyerere yupi. Niseme tu kwamba watu wanaotoa kazi na kuidhinisha kuwa zipo sawasawa, zikishakamilika wanatakiwa kuwa makini ili kuepusha upotoshaji. Mchongaji akimchonga mamba lazima awe kama mamba, lakini ukimchonga mamba akiwa na mkia mfupi, hilo ni tatizo na watu hawawezi kukuelewa wewe mchongaji na muidhinishaji. Mwisho wa makala haya iliyoandaliwa na Elvan Stambuli. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Global Education Link inakukaribisha katika maonesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia. Maonesho haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Global Education Link tutakuwepo katika kutoa fursa za udahili vyuo vikuu nje ya nchi katika kozi za aina zote, bila kusahau fani ya afya, biashara, uchumi, sheria na sayansi. Wawakilishi wa vyuo mbalimbali kama India, China na wengineo watakuwepo. Uchambuzi wa kozi za afya utafanyika na timu maalum ya madaktari katika dawati la Medical Tourism, na mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kuanzia asilimia 50 mpaka 70 bila riba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0656 200 200 ama 0677 600 100. Tukutane katika viwanja vya Mnazi Mmoja kutimiza azma ya serikali ya Tanzania ya viwanda kwa kutoa vijana waliobobea katika sekta husika. Global Education Link, kwa vyuo vikuu nje ya nchi, we show you how.